Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kutumia namba ya bahati ama namba inayo tembea katika mwaka 2024. Tutafanya hesabu ndogo tu. Kwa yule ambaye alikimbia hesabu, basi leo itabidi atulie kwa makini ili aweze kunielewa vizuri. Ni hesabu ndogo sana. Kila mtu pia kupitia tarehe yake ya kuzaliwa ama jina lake ana namba yake ya bahati, na hiyo namba ya bahati ni namba ambayo inakuwa inatumika katika maisha yako ya kila siku yanayotumia namba ili kukuletea wewe bahati, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yetu tunaishi kupitia namba. Kwa hiyo ni vema ujue namba ya mwaka husika, inatakiwa pia ujue namba za bahati kupitia nyota yako na uweze kuzitumia hizo namba. Leo sitazungumzia kuhusu namba za bahati kinyota, leo nitazungumzia kuhusu namba ambayo inatawala mwaka 2024. Tutaanza hesabu rahisi. Hakikisha kama unanitembelea kwa siku hii ya leo ni mgeni, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa wengine ili waweze kujifunza madarasa yangu. Kizuri, share na mwenzako ili nao unapopata shida basi uweze kupata msaada kwa haraka, kwa sababu ulimwengu unakuwa unajua kulingana na vile unavyofanya ama matendo yako unayoyatenda. Okay, sasa tufanye hesabu rahisi. Mwaka 2024 tutachukua 2 0 2 4 tutapata 8. Ni hesabu rahisi sana, ingawa watu walianza kuhofu, watu wengi hawapendi sana hesabu, wanachukia sana hesabu. Tunapata namba 8. Hii ndo namba ambayo tunaitumia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tutawezaje kuitumia hii namba 8 katika ulimwengu wa kiroho? Inatakiwa unisikilize kwa makini sana. Hii namba 8 unavyoiona, jinsi ilivyochorwa, ukianza kuitembea utaizunguka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho tunakuwa tunaishi tukizunguka hii namba, kwa sababu ndo namba ya bahati ambayo inatawala. Kwa hiyo chochote kile ambacho utakifanya na hii namba 8 ikiwepo, basi utaweza kupata baraka kubwa sana kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano, katika sehemu yako ambayo unatunza pesa zako, unaweza ukachora namba 8 kupitia haya majani unayoyaona. Haya majani ni majani ya bay leaf, bay leaf. Nimeyafundisha mara nyingi sana, yanapatikana kwenye maduka ya viungo na pia yanapatikana supermarket. Kwa Waislamu wanajua sana haya majani, wanayatumia sana kupikia, kwa sababu wao wanapenda sana kupika, ili kupika pika. Kwa hiyo wanajua viungo vingi, wanayajua sana. Na tuseme watu wa kama Zanzibar ama watu wa pwani pwani wanayajua ya majani vizuri, wanapenda sana kuyapikia. Kwa hiyo unaweza kwenda kuyatafuta kwenye maduka ya viungo ama unaweza kwenda kuyatafuta supermarket, huwa yanatumika kupika. Ni mazuri sana, huwa yanavuta vitu haraka sana. Kwa hiyo unaweza ukachora hii namba 8 ukaweka katika sehemu yako ambayo unahifadhia pesa nyumbani. Ama hii namba 8 pia unaweza ukachora katika ili jani ukaweka kwenye pochi lako. Ni vizuri kutumia hili jani kwa sababu linavuta kile unachokitaka kwa haraka sana. Kama utakosa, tumia karatasi tu jeupe kama ile, chora namba 8 yako, ifukize kwa udi wowote ule, tafuta hata udi nadi, fukiza, nuia vile unavyotaka. Naomba nikapate baraka, ama kila nitakachokifanya kizuri basi kizidi kuzaa mara nyingi, kizidi kurudi mara nyingi, kama ambavyo hii namba 8 jinsi ilivyo. Kwa hiyo utaona kama utaiweka hata sehemu yako ya biashara, utaanza kuona wateja wako hawapotei, wanakuwa wanaenda wanaenda wakirudi, wanaenda wakirudi. Lakini sasa kwa upande mwingine nitazungumzia kuhusu hii namba 8. Inaweza pia ikakuletea mabalaa kwa yule mtu ambaye kwa mwaka huu unakuwa unatenda yale ambayo yasiyopendeza katika ulimwengu, yanaweza yakakurudia mara mia zaidi. Kwa hiyo uwe makini sana, kama ukitenda ubaya basi unaweza ukakurudia ukakurudia mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo wakati mwingine pia ni kinyume, kwa sababu kila kitu kina pande mbili. Ndio maana unaona kuna usiku, kuna mchana, kuna ubaya, kuna uzuri. Kwa hiyo inakuwa ipo kuna uzuri pia ipo kuna ubaya. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana pia unapofanya matendo yako katika huu mwaka 2024. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe ndo hivi, itumie 8.
Popote pale unataka kuanzisha biashara yako, tumia hii namba 8 kuweka hata kwenye logo yako, kwenye sehemu yako ya biashara. Pia unaweza ukaboresha ukachora hii ama ukabandika picha yoyote hata kwenye sehemu yako ya biashara ambayo inaashiria hii 8. Si lazima uisimamishe, unaweza ukailaza. Nitaweka hapo, kuna picha utaona kuna logo kama imelazwa. Kwa hiyo hii hata kama si kwa mwaka huu, utakapokuwa unaitumia kwenye vitu vyako mbalimbali, huwa inasaidia kurudi, yani inafanya mtu ni kama yani kitu kitamu, unapokilamba utakirudia tena, unapokilamba. Kwa hiyo unapopendelea kuitumia hii namba katika safari yako ya kimaisha, sehemu yoyote ile, inakuwa inakufanya hicho kitu kiwe kinarudi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine unakuta wateja wakija wanakuja hawarejei tena hata katika biashara. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza picha fulani, umbo fulani, ama ukapeleka mtu akakudesignia hii namba 8 ikawa inaonekana kwa muundo wote, cha msingi iwe 8, na ukabandika sehemu yako ya biashara. Hata kama ni nyumbani kwako pia unaweza ukafanya. Waga wanaanza kuuliza kwamba mimi umesema utachora namba 8, unachoraje? Jamani, tumia makapeni ya kijani, chora 8 kama hivyo tu ambavyo nimechora rahisi. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali, matumizi mengine utaweza kutumia hii namba 8 kwa kuanzisha biashara. Kwa mtu ambaye anatamani kuanzisha biashara, basi jitahidi kutumia mtaji unaoanzia na 8. Kwa mwaka huu utaweza kufanikisha biashara yako, itafika mbali mbali zaidi, na ipo siku utakuja kucomment. Nikisema mtaji wa 8 ni 800,000, milioni 8, bilioni 8, hivyo unaweza ukaanzishia milioni 88, cha msingi iwe na 8. Jitahidi kufanya hivyo. Unataka kuomba mtaji kwa mtu, tumia hiyo namba 8 kuomba. Unataka kukopa mkopo ambao utakuwa na faida kwako na utaweza kurejesha, basi tumia namba 8, kwa sababu ndiyo namba ambayo inatawala kwa mwaka huu. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kufanya ulinzi hata huo mkopo wako, kwa sababu kuna watu wengine wanakuharakisha kopa mkopo tu, matatizo yanaanza, mtoto anaumwa, inatakiwa kalipe ada, inatakiwa kafanya hivyo. Kwa hiyo huwa inaleta sitofahamu nyingi. Kwa hiyo ukitumia hii namba 8 itaweza kukusaidia. Unataka kupata wateja wengi, namba yako ya biashara pia unaweza ukaiweka namba ambayo pia haikosi 8 kwa mwaka huu, basi utaweza kupata wateja wanaokwenda na kurudi. Kitu cha msingi ni kujua tu kwamba kuweka ile connection na vitu vyako. Mfano mtaji unaanzisha, yani kujua hiyo nguvu. Ukitumia bila kujua hiyo nguvu inayotawala ni kazi bure. Kwa hiyo inakuwa hivyo, na kuzidi kufukiza vitu vyako vizuri, na kama ubani mbalimbali za dua, kama ubani maka na udi mbalimbali kwa ajili ya dua mbalimbali, basi unaombea vile vitu vyako ili uweze kufanikiwa. Hakikisha kama hujanifollow, no, kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia una share kwa wengine, una comment kuuliza swali lolote. Kengele itakuja pia, ukibonyeza alama neno subscribe, hakikisha unabonyeza hiyo kengele ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati. Nitakwenda kuweka darasa ambalo litakusaidia wewe ambaye unataka kuanzisha biashara. Huo mtaji wako unaotaka kuanzisha biashara yako, inatakiwa ufanyeje ili uweke ulinzi kabla ya kuanza kuanzisha biashara yoyote. Ninakwenda kufundisha hiyo video. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini kunifuatilia ili uweze kufanikisha vitu vingi zaidi katika mwaka huu 2024.